Hali yako mpenzi msikilizaji, leo tunaendelea na sehemu ya 18, mapenzi yananitesa. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Mama Nuru alionekana kubeba lile begi la Maria na kuingiza chumbani kabisa. Basi Judy anatuambia nilitamani kumzuia ila sikujua nianzie wapi. Mara mlango ukafunguliwa na kaingia Joshua. Muda huu Mama Nuru naye alikuwa akitoka chumbani. Hapa Joshua akamuuliza, na wewe umetoka chumbani kwetu kufanya nini? Hapa nikajibu mimi sasa, maana na ujasiri sasa sababu Joshua yupo. Nikamwambia akapeleka eti begi la Joshua. Nikamwambia eti kapeleka begi la Maria, anahamia hapa. Joshua akasikitika kwa kutikisa kichwa na kumwamuru Mama Nuru, haya katoe hilo begi upesi. Mama Nuru akatoa begi kwa akionekana kuwa na hofu sana. Basi Joshua akamwangalia Maria na kusema, kwa hiyo Maria, umeleta begi lako ili uhamie hapa? Maria akaitikia kwa kichwa tu. Joshua akatikisa tena kichwa na kumwambia, ndio naambiwa wanawake wasomi wana busara. Ni busara hiyo unayodhani? Kuna tofauti gani ya msomi na asiyesoma? Kama wewe ndio msomi mwenyewe unafanya mambo ya kijinga namna hii, hivi huyu asiyesoma atakuwa anafanya mambo ya aina gani? Unasikitisha Maria. Nikajua hapo hospitali kuhudumia wagonjwa, kumbe hata wewe mwenyewe umepata ugonjwa wa akili. Maria alikuwa ameinama muda wote. Basi hapa akasimama na kusema, ni mapenzi Joshua, mapenzi hayana usomi, mapenzi hayana formula. Kwa nini unanifanyia hivi Joshua? Mimi nakupenda, nalishajipanga kuolewa na wewe na kuishi na wewe. Kwa nini unanitesa? Naonekana mjinga mimi sawa, ila ni mapenzi yananitesa. Nateseka sana mimi Joshua, unaumiza moyo wangu. Joshua akasema, sitaki maneno mengi Maria, naomba uende. Najua kuna watu wameshika ufahamu wako, ndio maana umekuwa hivyo. Maria akaambia, sawa, mimi naondoka Joshua, ila hili halitaishia hapa. Umenipotezea muda wangu Joshua, nakupenda sana, nishatoa maisha yangu na kuishi na wewe. Siwezi kuvumilia na mwanamke mwingine, siwezi kuvumilia kukuona na mwanamke mwingine. Alikuwa akiongea hivi huku machozi yakimtoka. Alisogelea begi lake na kuchukua kisha akatoka nje. Mama Nuru naye alikuwa akitoka nje, ila Joshua akamshika mkono na kumwambia, we mama wewe, nakuheshimu tena nakustai tu, ila safari ijayo ukifanya huu ujinga wako nitakukata miguu yako niunganishe na kichwa chako. Nadhani bado hujanisoma vizuri. Koma, koma kabisa kunifuatilia, paka mweusi wewe. Ondoka hapo upesi. Mama Nuru aliondoka kwa haraka bila hata kusema neno. Tangu nimfahamu Joshua sijawahi kumsikia akiongea kwa ukali namna hii. Basi ndani nikabaki mimi pamoja na Joshua, maana muda huu watoto walikuwa chumbani wamelala. Joshua alikaa pamoja na mimi akaniambia, Judy, hutakiwi kukaa kinyonge, hutakiwi kuwa mzembe, hakuna mtu wa kukubabaisha. Tunaishi hapa, ni nyumbani kwetu. Kwa nini mtu mwingine akuingilie? Sijapenda kabisa Mama Nuru alivyofanya. Sawa, akatusaidia kulea watoto, ila sio muogope. Kwani muogope? Wewe mpe kauli, mwambie kwa ukali akuogope yeye na sio wewe kumwogopa yeye. Nimeshaongea mbele ya huyo Maria kuwa nakupenda wewe, unatakiwa kuwa imara, maana wewe ndio unayependwa na mimi. Usibabaishwe na mtu mwingine yeyote yule. Najua upo hivyo kutokana na maisha uliyopitia, ila mimi nahitaji ubadilike sasa. Usipende kuacha watu wakuonee, sawa? Sasa Joshua, nimekusikia. Nikamwitia hivyo alafu nikamuuliza, je, ni kweli tutaenda kuishi kwenu? Joshua akasema, tena kabla sijasahau, tutaenda ndio kuishi nyumbani. Sikuwadanganya nilipoambia kwa tutaenda, ila angalizo nakupa wewe. Naomba uwe unaniambia kila kitu kinachoendelea wakati sipo, maana kama kuna chochote watakufanyia niambie, alafu usiwe mnyonge kabisa. Penye kuwajibu wewe wajibu tu, sitaki uonewe. Kitu kingine, hiki chumba mimi sitokiachia. Nataka ukaishi nyumbani ndio, ila nataka kuwaangalia tu kama amejirekebisha kweli.
Ila hii sehemu yetu nitaendelea tu kulipa kodi. Nataka nihakikishe kwanza usalama wako. Maana ndugu zangu ndio, ila siwaamini kwa asilimia zote. Nikamwambia sawa, nimekuelewa. Kweli kabisa nilimuelewa Joshua na niliona ana lengo zuri dhidi yangu. Kweli kabisa. Yaani ni mwanaume ananifaa sana. Usiku wa leo Joshua alikuwepo hapa nyumbani na alisema hataenda kazini hadi anikabidhi kwao. Tuliongea mengi sana. Simu yake ikaanza kuita na alipoangalia aliona ni mama yake akimpigia, basi akapokea, akaweka sauti kubwa. Akaambia Joshua, mnakuja kesho muda gani? Nataka kuandaa chakula kwa ajili yenu. Akaambia tunakuja mchana mama. Akasema basi mje kweli, yote yameisha. Hata sitaki kurudi nyuma tena. Joshua akaambia sawa mama, nimekuelewa. Basi Joshua akakata simu huku akiniambia tutaondoka hapa kwa mida saa 6 mchana. Sawa basi Joshua akaendelea kunipa moyo na kusisitiza kuwa nisikae kinyonge. Palivyokucha nikaanza usafi wa hapa na pale pamoja na maandalizi ya kwenda nyumbani kwa kina Joshua. Ilipofika saa 6, kweli kabisa Joshua alishaita gari ambapo tulipakia nguo zetu na kupanda, alafu safari ikaanza. Tulifika kwa kina Joshua mida saa 7:30 hivi na tukaingia ndani ambapo mama Joshua pamoja na Angelina alikuja kutupokea, hata Halima naye alikuja kutupokea. Basi tuliingia ndani, mazungumzo yakawa mazuri tu. Yaani kama sio hawa ambao siku chache zilizopita walikuwa hawanitaki. Mizigo yetu ikaingizwa ndani ambapo nilipelekwa kwenye chumba kile kile ambacho nilikuwa naishi awali kwenye hii nyumba. Kisha tukaenda mezani, nikapata chakula. Ilikuwa rahisi sababu watoto wangu walikuwa wamelala. Basi wakati tunakula ndipo mama Joshua akaniuliza, kumbe Jude una mtoto mwingine? Najua hili swali ni la mtego, maana huyu mama anajua vyema kama nina mtoto mwingine. Ila kabla sijajibu, Joshua ndo akajibu, tuna mtoto mwingine. Huyu mama akaguna tu na kuendelea kula kama kawaida. Usiku wa leo Joshua aliniaga, maana nilitakiwa kwenda kwenye kazi yake. Kwa aliondoka kwa muda huo na mimi nilibaki chumbani kwangu na watoto. Kama kawaida ya watoto, kuna siku zingine wanakuwa watulivu na siku zingine wanakuwa wasumbufu. Usiku wa leo si kwa sababu ya kuhamia nyumba mpya tofauti na waliozoea, wakaanza kusumbua kwa usiku huu. Yaani walikuwa wakilia kwa kupokezana. Nilihangaika kubembeleza huyu na huyu. Nikibembeleza huyu, huyu analia. Nikibembeleza huyu akitulia, huyu analia. Hadi nikahisi akili yangu inavurugika. Basi mwanangu mkubwa nikambeba mgongoni na mdogo nikamshika mkononi. Nikawa nabembeleza, mlango wangu ukafunguliwa, akaingia Angelina na kuniambia, ulijisikiaje kuzaa watoto kama panya hivyo? Ona sasa, ni kazi na shida tupu, hata tunashindwa kulala kwa amani. Makelele tu hadi kero. Nikamwambia samahani sana dada. Akaniambia samahani yako haisaidii, tunashindwa kulala bwana. Mtoto anapiga kelele kama tupo kliniki, hadi kero bwana. Mara akaja mama Joshua akasogea na kumwambia Angelina, wewe usiseme hivyo, bado hujazaa wewe. Judy, hebu nipe mgongoni mbembeleze, alafu ukae umnyonyeshe huyo hapo, atatulia tu. Angelina aliondoka na alionekana kuchukia sana. Basi mama akaja akanifungua mtoto wa mgongoni akaanza kumbembeleza. Mimi nilikaa na kumnyonyesha mkononi hadi akalala na mkubwa naye akalala. Kwa huyu mama alitoka chumbani kwangu baada ya watoto kulala. Nilimshukuru sana na kumshangaa pia, maana sikuhisi kabisa kama angefanya kitu hiki kwangu. Joshua aliporudi moja kwa moja alikuja chumbani na kunisalimia na watoto. Sikusita kumwambia alichotendewa na mama yake usiku. Hapa Joshua alitabasamu na kusema, yes, huyo ndo mama yangu sasa ambaye mimi namtambua. Huwa ni ana huruma sana. Yupo hivyo siku zote. Utaishi naye hapa kwa amani sana. Usijali kitu Judy. Nikamwambia sawa, nimefurahi sana. Joshua akaniaga kuwa anaenda kulala maana kachoka. Hata mimi namuelewa. Kwani kukesha kwenye kazi sio jambo rahisi. Ni lazima urudi ukiwa na uchovu sana. Basi niliendelea tu mambo mengine ikiwa pamoja na kumwandalia chakula mwanangu mkubwa na kumpa chakula ale, kisha mimi pia kuweza kula. Kwa sasa niliweza kufanya majukumu yangu vizuri tofauti na mwanzo, kwani nilikuwa napata shida sana kuhudumia watoto wawili kwa wakati mmoja.
Jioni ya leo Joshua alijiandaa tena na kuaga anaenda kazini. Kwa hiyo aliondoka zake. Kwenye mida saa 1:30 usiku tulikuwa tumekaa wote sebuleni. Yaani mimi, Mama Joshua pamoja na Angelina tukisubiri chakula cha usiku ambacho Halima alikuwa akiandaa. Mara mlango wa sebuleni pale ukagongwa. Basi Angelina akasema ingia, upo wazi. Mlango ukafunguliwa, akaingia Lea akiwa amebeba mtoto mkononi na begi dogo. Nikamwona Angelina akainuka na kwenda kumlaki. Wow, karibu ifi yangu wa ukweli, nilikumisi sana jamani. Lea aliingia na moja kwa moja alinisogelea mimi na kunisonya. Na mpenzi msikilizaji, bado ndio kwanza tunaanza hapa. Kwa usiachie hapo ili uendelee kuelimika na kuburudika. Cha kufanya, fanya kusubscribe hapo kwenye channel YouTube and then bonyeza alama ya kengele ambayo itakujia hapo ili uwe wa kwanza kupata kila simulizi inayokujia hapa Simulizi Club, elimu na burudani. 0743217523. Unaweza kuwasiliana nasi Simulizi Club 0714443433. Utawasiliana naye mwandishi wa simulizi hii Atuganile Mwakalile ama 0765 6922 10. Basi Lea akaingia moja kwa moja, alinisogelea mimi na kunisonya. Nilimshangaa sana. Hapa Mama Joshua akaongea, ndio ustaarabu gani huo Lea? Unajua sio vizuri hivyo. Lea akakaa na kumwangalia Mama Joshua kisha akamsalimia. Shikamoo mama. Mama Joshua akaitikia akamwambia, marahaba mwanangu. Karibu sana, kama nilivyokuambia hujafukuzwa hapa mwanangu. Muda wote unajisikia kuja, wewe njoo tu, hakuna tatizo lolote lile. Akasema asante mama. Kisha Mama Joshua akamwangalia Angelina na kumwambia, ila ulichokifanya Angelina sio kizuri kabisa. Unajua wazi Judy yuko hapa, ila umemuita Lea. Unataka kaka yako afanyaje? Angelina akajibu akasema atajua mwenyewe, tusingemfahamu Lea bila yeye. Halafu siwezi kupangiwa kumuelewa zaidi Judy kuliko Lea. Nilikaa kimya kabisa, sikutaka kutia neno. Basi Lea akamwambia Mama Joshua, ina maana mama hunitaki tena? Mama akamwambia hapana mwanangu, sina maana hiyo kabisa, ila tu sitopenda wewe na Judy mkwazane. Akaambia siwezi kukwazana na Judy mama, kwanza ni mtoto sana kwangu, alafu endani na mimi kabisa. Nimesoma mimi, sio kama yeye. Mimi ni mwanamke ninajitambua. Unadhani naweza kubeba mimba wakati nina mtoto mdogo? Siwezi kabisa, najitambua mimi. Hapa Mama Joshua akasema, kwani unadhani wanaobeba mimba wakati wana watoto hawajitambui? Kila mwanamke anajitambua sana. Angalia jambo la kumsema, ila sio swala la uzazi. Kisha Halima akatukaribisha mezani kwa chakula tayari. Niliinuka na kwenda kukaa mezani pia na kupakua chakula, maana nilikuwa nina njaa sana leo. Basi Angelina akaja na kuguna. Naona mama mwenye nyumba ushapakua chakula tayari. Haya, hongera sana. Sikujibu kitu kama kawaida yangu. Mama Joshua naye akasogea mezani na kupakua chakula, ila hakusema kitu, akaanza kula. Ila Lea alielekea chumbani kumlaza mtoto wake. Nilimshangaa kwani moja kwa moja alielekea chumbani kwa Joshua. Wakati nashangaa, Angelina akaniambia, unashangaa nini? Ina maana hadi muda huu hujui kama Lea ndo mwanamke halali wa Joshua? Hujui hilo? Sikumjibu. Ila Mama Joshua aliniuliza, Judy, ushampa chakula mtoto mkubwa? Nikamwambia tayari ameshakula mama. Akaambia jitahidi uwe unampa chakula cha kutosha ili asisumbue usiku. Jana hisi njaa pia ilichangia. Alafu leo nenda kachukue juisi kwenye friji upoze, hata akishtuka usiku umpe anywe, atalala tu vizuri. Nikamwambia sawa mama. Angelina akamwambia, mama na wewe unavyojihusisha na hao watoto wakati hata sio wajukuu zako. Akamwambia najua kama sio wajukuu zangu, ila ni watoto, na watoto ni malaika wale.
Najua mambo ya watoto sababu hata mimi ni mama. Hapa aliendelea kula hadi Lea alipokuja na kupakua chakula. Kisha akasema, chumbani kwa Joshua kumebadilika sana. Mama Joshua akamuuliza, umekubaliana na Joshua mwenyewe kulala chumbani kwake? Usijeleta matatizo Lea. Vyumba vipo. Angelina akamwambia mama yake, na we mama jamani, kuna muda unakera. Wote walikuwa kimya wakiendelea kula. Nilipomaliza nilimshukuru mama Joshua kwa chakula na kuinuka zangu, kisha nikafuata ushauri wake wa kuchukua juisi na kupoza, kisha nikaenda nayo chumbani. Nilipokuwa chumbani nikapokea ujumbe kwa Joshua. Akaniuliza kuna jambo lolote tofauti kipenzi? Nikajiuliza mwenyewe nimwambie kuhusu Lea au nikae kimya. Nilipokaa kimya moyo uliniuma sana. Ukizingatia Lea ameenda chumbani kwa Joshua kulala, nikajikuta nikiingiwa na roho ya wivu. Nikamwambia Joshua, amekuja Lea na mtoto wake. Muda mfupi Joshua akaniuliza, amekuja kufanya nini? Nikamwambia sijui, ila amekuja na mwanae na amelala chumbani kwako. Akasema shit. Yaani Joshua ndo message ambayo ameiandika hii. Hakuandika message nyingine tena. Sikujua kamaanisha nini, ila ujumbe ulinifikishia. Basi nikaendelea na watoto wangu hapa huku nikijiandaa kulala. Wala sikutaka kutoka nje tena. Wakati nakaribia kulala nikasikia sauti ya Joshua akifoka sebuleni. Huu ujinga unaofanyika humu ndani ndio unaokera siku zote. Mnajua wazi leo nimeshaachana naye siku nyingi sana. Sasa leo kaja kufuata nini hapa? Na ambavyo hamna akili, mmempeleka chumbani kwangu akalale. Hiyo ni sawa kweli? Basi nikamsikia mama Joshua naye akiongea. Sasa mwanangu, hiyo sababu iliyokutoa kazini kweli? Umerudi sababu ya Lea kuja hapa? Angelina naye akaongea. Mama, ukisikia mwanao kaanza kupewa maneno yenye sumu ndio sasa. Hapa nyumbani hapata kuwa na amani hata kidogo sababu ya Judy. Hapa Joshua akafoka. Simuingize Judy kwenye maujinga yenu. Haya, sasa hivi mkamtoe Lea huko chumbani kwangu. Sitaki balaa mimi. Maana nitakachokifanya hadi shetani ataniogopa. Nendeni mkamtoe wenyewe. Nilikaa chumbani huku nikiwa na hofu na sikuwa na amani kabisa. Baada ya muda kidogo mlango wa chumbani kwangu ukafunguliwa. Nilishtuka sana, aloingia alikuwa ni Joshua. Alikuja moja kwa moja karibu yangu na kuniambia, samahani sana Judy, samahani sana. Wewe ndio ulistahili kuishi kwenye chumba changu. Naona tu hapa nyumbani wanakera sana. Ni vyema tulikuwa tunaishi pamoja kule, palikuwa na amani sana. Ila mimi nikamuuliza swali aliloulizwa na mama yake. Ndio umeamua kurudi sababu hiyo Joshua? Akaniambia sitaki chochote kusumbua akili yako. Najua ambavyo mapenzi yanaumiza. Maana nimeshapitia yote, naelewa sana. Unadhani maneno anayokupandikizia ni mazuri kwako? Lazima ujihisi vibaya, lazima uumie. Mimi sitaki wewe uumie. Nishakwambia tangu awali, kwangu utaishi kama uko peponi. Sitaki kuumiza moyo wako kwa namna yoyote ile, hata kwa maneno ya watu. Mimi nakupenda sana Judy, na ninamaanisha hili jambo. Kwa kweli nilizidi kuona upendo wa Joshua juu yangu. Usiku wa leo alilala humu chumbani kwangu, maana hakwenda kazini. Kulipokucha, Joshua aliamka na kutoka nje. Kisha nikasikia tena mzozo. Akasema sitaki kumuona Lea tena nyumbani hapa. Nataka aondoke sasa hivi. Sawa, ataondoka. Yaani Angelina alijibu kwa chuki sana. Kisha Joshua akarudi tena chumbani na kuniambia, unajua natamani hata kuacha kazi ili niwe na kulinda. Nikamwambia hapana Joshua, usifike huko tafadhali. Kazi unayofanya inatuwezesha, usiache kazi na kuomba. Akaniambia sawa, ila mimi sipendi kabisa wanavyokuonea hivi, na ambavyo wewe ni mkimya basi ndio wanakupanda kichwani tu. Huyu dadangu Angelina sijui hata na yeye ana matatizo gani jamani. Unajua ananikera sana. Hivyo tuendelea kuishi hapa kweli au turudi kule kwetu? Tukasikia sauti ya mama Joshua ikimuita Joshua. Kwa hiyo Joshua aliamka na kwenda kuongea na mama yake. Muda huo nikatoka kwa ajili ya kumwandalia mwanangu uji. Basi nikiwa jikoni Halima alikuja pia na kusema, yaani Judy dawa unazotumia sio za nchi. Kwa ambavyo Joshua alikuwa akimsikiza dada yake, alafu sasa hivi hawaelewani hata kidogo. Du, mapenzi haya jamani. Mimi sikujibu kitu.
Halima akaendelea kuongea. Nilikuwa nasikia tu kwa kuna watu wana mapenzi ya dawa, mtu anaweza kusahau hadi familia yake sababu ya dawa tu. Sasa hivi ndo naamini Judy. Umempa dawa gani Joshua? Hapa ndo nikamjibu sasa. Nikamwambia hakuna dawa niliyompa Joshua. Halima akacheka na kugonga viganja vyake vya mikono. Kisha akasema, eti hakuna dawa uliyompa Joshua. Mwanaume kama kachanganyikiwa yule, alafu unasema hakuna dawa. Umempa dawa kijana wa watu wewe. Ghafla tukasikia mzozo sebleni. Ikabidi tuende kuangalia kuna nini. Kufika sebleni nilishtuka sana, kwani nilimkuta Joshua akiwa amemkaba dada yake Angelina. Mpenzi msikilizaji, unahisi nini kitaendelea? Niko hapa kwa ajili ya kukupa uhondo huu. Usikose sehemu inayofuata. Ulikuwa nami Leila Timboya kutoka hapa Simulizi Club. Usiache kushare, kusubscribe, kulike katika kurasa zetu zote za Simulizi Club. Tutashukuru sana kama utasubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwepo hapo juu mjini YouTube.